Janga la COVID-19 lilipotangazwa kwa mara ya kwanza nchini Kenya, hali ulimwenguni ilikuwa mbaya zaidi. Hii ilisababisha serikali kuamuru taasisi za mafunzo kufungwa kama njia ya kuwakinga wanafunzi, na hofu iliyofuata ilisababisha wazazi kuwa waangalifu zaidi kwa watoto wao. Zaidi ya mwaka mmoja baadaye, inaonekana kuwa watoto hawapo katika hatari kubwa ikilinganishwa na watu wazima.
Their bodies have a stronger immunity, so they don't develop the disease.
Tangia Machi mwaka jana, takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaashiria kuwa watoto 57 walio kati ya umri wa miaka 0 hadi 9 wamefariki kutokana na maradhi ya korona. Hii hata hivyo ni idadi ndogo ikilinganishwa na watu 2302 walio na umri wa zaidi ya miaka 60 ambao wamefariki katika kipindi hicho.
When you go to malaria, the younger people have less immunity, they suffer more. But now with COVID, the observation is that they have a better immunity. That is why the elderly are the ones getting sick much more.
Mtaalam wa virolojia Daktari Moses Masika anasema makali ya maradhi ya korona husababishwa na hatua ambazo mwili huchukua ili kupambana na virusi ambazo mara nyingine hupita kiasi na kusababisha uharibifu mwilini, mfano katika mapafu. Aidha, watoto hawaonekani kuwa na mbinu hizi za kinga, angalau sio mara nyingi kama watu wazima.
The explanation is to do with the immune response to the virus. Why and the mechanism is what the scientists will have to continue looking at.
Bado haijafahamika iwapo watoto wachanga na watoto walio chini ya umri wa miaka 18 wanastahiki chanjo ya COVID-19 nchini Kenya. Hata hivyo, kituo cha kudhibiti magonjwa ulimwenguni CDC mapema mwaka huu kilitangaza chanjo ya Pfizer BioNTech kama chanjo salama kwa matumizi ya watoto wasiozidi umri wa miaka 12. Huku takriban dozi milioni 1.8 za chanjo ya Pfizer BioNTech zikitarajiwa kufika nchini mnamo Agosti, Wakenya wanatumaini kuwa watoto ambao wametajwa kama kundi linalosambaza virusi watapokezwa chanjo. Ben Kirera, K24, makala ya Siha Yangu.